Msimu mwingine wa Sabasaba na PPR umewadia. Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Sabasaba yameanza kwa kishindo katika viwanja hivi vya Sabasaba Kilwa Road hapa jijini Dar es Salaam. Na kama kawaida yangu, miaka kwa miaka, mwaka kwa mwaka, mimi mtangazaji wako Pascal Mayalla niko ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba kuwaletea kile kinachojiri katika maonyesho haya, ili nyinyi wapenzi watazamaji huko majumbani mlikoko mje maonyeshoni muweze kushuhudia kwa macho yenu, sio kuhadisiwa. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kipindi cha leo tunakwenda kuanzia shirika la ndege la Tanzania ATC. Hebu tumsikilize. Ukiingia kwenye hili banda la ATCL unakuta pia wahudumu wanao smile. Yaani ukimwangalia udada mpaka unaona raha, nataka kuhudumiwa. Atajitambulisha jina lake na kutuambia kuna huduma gani anazitoa. Na hapa naona mpaka mashine kama ya booking vile.
Kwa majina naitwa Rukia Abdul Bakari. Mimi natokea kitengo cha Sales and Marketing Assistance Cargo. Hapa kwenye banda letu la Sabasaba tuna huduma ya kukatisha ticket na pia kuweka booking kwa wale ambao watasafiri kwa muda watakaopenda mbeleni. Lakini pia tuna huduma ya kuelimisha watu kuhusiana na kusafirisha mizigo na kuwajulisha pia Watanzania kuhusu ndege yetu ya mizigo na ruti zake ambazo zimepangiwa. Lakini pia tuna vipeperushi mbalimbali tukionyesha kama hapa tuna kipeperushi cha kibubu. Kuna watu wengi wanaweza wakawa hawajui kuhusu huduma hii, ila ni huduma nzuri ambayo inaweza ikamfanya Mtanzania akaweka hela zake kidogo kidogo na baadaye kupata tiketi yake na kwenda pale anapotaka yeye. Lakini pia tuna vipeperushi vya cargo, zinaweza zikaonyesha kabisa ndege yetu, freighter yetu, mahala ambapo inaenda, ruti zake kwa sasa. Na pia tuna vipeperushi vya Twiga Miles vinaonyesha kwamba pale ambapo utakuwa unakata ticket mara kwa mara kuna point ambazo unaweza kujishindia, lakini hii Twiga Miles unaweza ukaipata kwa kujiunga kwenye hii kipeperushi. Unajiunga, then kuna code number ambazo utapatiwa. Utakavyopewa hizi code number, wakati unakata tiketi yako utazitoa hizi namba, utapata kupata point mbalimbali na baadaye utajishindia tiketi yako kwa ile level ambayo utakuwa umeikata. Asante.
Nawakaribisha banda letu la Air Tanzania hapa Sabasaba. Utaweza kuuliza maswali yoyote unataka kujua kuhusu ndege. Watu wengi wanakuja wanauliza kujua kuhusu ndege inarukaje, ndege ina behave vipi ikiwa angani. Mimi nipo kama mwakilishi wa mafundi au niseme mwakilishi wa wahandisi, nitakuwa hapa kukujibu swali lolote unataka kuuliza. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania wenzangu.
Ya, tuko kwenye banda la kampuni ya ndege ya Tanzania au Air Tanzania Company Limited au wengi wanavyotufahamu ATCL. Tumekuwa tukishiriki kwa muda kwa kweli, na mara nyingi tulikuwa tukishiriki kwa kushirikiana na wadau wengine, lakini baadaye tuliamua kwamba maonyesho haya ni muhimu sana kama sehemu ya sisi kujitangaza, sehemu ya kuonyesha bidhaa zetu, sehemu ya kusikiliza wananchi wanasema nini. Kwa hiyo tukaamua sasa tufanye sisi wenyewe. Na sasa ni mara ya pili nafikiri tunakuwa na banda letu, lakini nia kubwa hasa kama ninavyozungumza ni kuhakikisha wananchi wanatufahamu sisi na sisi tunawafahamu wananchi, maana huwezi tu ukamfahamu mteja bila yeye kukufahamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda kwa aina mbili. Hali ya shirika kama mlivyosikia, tumeendelea kuongeza idadi ya ndege. Tulikuwa na ndege mpaka sasa hivi 12, lakini tunategemea kupata tena ndege tatu. Tunategemea kupata ndege mbili za masafa ya kati aina ya Boeing 737 Max 9 na ndege moja ya masafa marefu Dreamliner. Kama mnavyojua tunazo tayari mbili, tunaongeza moja. Lakini kitu kingine labda tuzungumzie pia kwamba kuna wakati tulikuwa na changamoto kubwa, sio kama ATCL lakini dunia nzima kuhusiana na ndege za Airbus. Lakini sasa hivi tuna hakika kufikia katikati au mwisho wa mwezi huu ndege mbili zitakuwa zimerudi. Kwa hiyo tutakuwa na Airbus tatu na ya nne tunategemea kufikia mwishoni mwa mwezi wa 8 au katikati ya mwezi wa 9 ndege zote zitakuwa kwenye biashara au kwenye kutoa huduma. Na hili ni kutokana kwamba sasa hawa waundaji wa injini ambazo ndio ilikuwa tatizo kubwa wameweza kujipanga sasa Kukabiliana na changamoto iliyopo katika injini zao. Kwa hiyo sio furaha kwa Air Tanzania tu, ni furaha kwa watumiaji wote wa ndege za aina ya A220 Airbus. Lakini tuelewe kwamba ilikuwa sio ndege hizo tu. ATR walikuwa na matatizo pia hayo hayo, A320 walikuwa na matatizo hayo hayo, ambao watengenezaji wa injini hizo ni wa aina moja. Kwa hiyo hii ni habari nzuri kwetu kwamba kufikia kwa kweli katikati ya mwezi wa saba mpaka mwishoni mwa mwezi wa saba, nguvu yetu ya kutoa huduma kwenye soko itakuwa imeongezeka sana. Tunajua kuna mahitaji makubwa sana. Kwa sasa hivi kwa kawaida tunakuwa na ndege tatu kwenda Mwanza, lakini mahitaji ni zaidi ya ndege tatu. Dodoma ni sehemu nyingine, na Dodoma nafikiri lingine la kuzungumza hapa ni kwamba juhudi za kuwekea taa ili ndege ziweze kwenda usiku zinaendelea. Tunaambiwa kufikia mwezi wa 9, wa 10, wa 11 watakuwa wamemaliza, na hivyo kuwapa sasa wasafiri wetu katika makao makuu ya nchi wigo mpana zaidi wa kuchagua ni saa ngapi asafiri. Na kama unavyojua bado biashara nyingi ziko Dar es Salaam. Dar es Salaam inabakia kuwa mji wa biashara, na wengi kwa kweli wangetaka afanye biashara zake na a maximize, ahakikishe ule muda wake ameutumia vizuri sana ili usiku au jioni aweze kurudi Dar es Salaam akiwa amemaliza biashara zake. Lakini lingine ni hilo la ndege mpya ya mizigo. Tayari tumeshamaliza taratibu zote, mafunzo ya mapilot, usajili, na tunategemea nafikiri tarehe 28 tutakuwa na safari ya kwanza.
Yes, tayari tushaanza.
Tulishaanza na tunaendelea. Sehemu kubwa ambazo tunajua tutafanya biashara ni pamoja na Mumbai India, lakini na sehemu zingine za India. Tutakwenda katika maeneo tunayokwenda kwa sasa barani Afrika. Hii tunasema ni pamoja na Lubumbashi, Lusaka, Zimbabwe, Harare, yani tutakwenda Nairobi, tutakwenda Entebbe, lakini tunaongeza pia Kinshasa, itakuwa mpya. Tunaongeza Lagos kwa upande wa West Africa. Lakini kwa nje ya bara la Afrika kama nilivyosema, India ni mojawapo ya eneo, lakini nafikiri kwa wafanyabiashara wengi wa Tanzania walio na mahusiano makubwa sana ya kibiashara na Dubai, yani Falme za Kiarabu, tutakwenda na tumeshaanza. Kwa hiyo njoni, leteni tuwasikilize mipango yenu ya biashara, lakini pamoja na hizo sehemu tunazokwenda, tutaenda sehemu zingine kwa matakwa yenu, wanaita ad hoc. Wewe mwenyewe unasema nahitaji ndege na mzigo wangu wa kwenda sehemu fulani, sisi tutaangalia, tutakwambia. China tuko katika kumalizia mambo ya usajili, yanachukua muda sana kwa wenzetu wa China, lakini ni sehemu nyingine ambayo tunawaambia na pamoja na Ulaya. Kwa hiyo ndugu zangu, Air Tanzania sasa hivi sio abiria tu, lakini sasa Air Tanzania inakwambia inakupa suluhisho la biashara yako.
Sasa niwaondoe kidogo hapa uwanja wa Sabasaba, niwapeleke uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam pale Terminal 3. Twende tukashuhudie jambo moja kubwa zuri kuhusu ATCL, alafu tutarudi tena hapa uwanjani. Hebu twendeni pale airport. Tumeondoka kidogo hapo uwanja wa Sabasaba, tumekuja kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam Terminal 3. Kuna jambo kubwa kidogo nitawaeleza, alafu tutarudi hapo uwanjani Sabasaba. Hebu sikilizeni jambo lenyewe ni hili ninalolieleza.
Hii ni shika ni tuzo, na hii ni tuzo inatolewa kwa ajili ya mtendaji mkuu bora wa katika nyanja mbalimbali hapa Afrika, na tunamshukuru Mungu kwa upande wa usafiri wa anga au aviation au kwa mashirika ya ndege, mimi nilichaguliwa kama mtendaji bora. Kubwa ni kwamba mimi ni kiongozi tu, lakini kuna watu wengi nyuma yangu ambao hasa ndio wamefanikisha hili. Kwa hiyo ni kuonyesha kwa kweli kwamba tumefanya kazi vizuri, tumetambulika kimataifa, na katika kutambulika hilo ndio tumepewa hii tuzo. Tuzo hii inaonyesha kwamba tunatambulika sasa sisi kama Air Tanzania, sio hapa Tanzania tu, lakini hata nje ya mipaka yetu juhudi zetu zimeonekana. Tunaweza kuwa bado hatujafika tunapotakiwa, lakini kwa kifupi tumeonyesha kwamba tunaweza na tuko katika mwelekeo sahihi. Hivyo tuambie wateja wetu na wadau wetu wote kwamba Air Tanzania ipo kwa ajili yenu na inafanya kazi kwa ajili yenu. Ya, ni kweli tumechaguliwa. Ninaposema tumechaguliwa, mimi Matindi, lakini nyuma yangu kuna watu wengi sana ambao wamewezesha mimi nionekane.
Kwa hiyo kuna hizi tuzo hutolewa kila mwaka kwa ma-CEO waliofanya vizuri katika nyanja mbalimbali au katika sekta mbalimbali za kibiashara na uchumi. Na moja ya sekta hizo ni mashirika ya ndege, ambapo kwa bahati nzuri au kutokana na mchango tuliofanya kama Air Tanzania na mimi mwenyewe binafsi tumeweza kupata tuzo hii. Ulikuwa mchakato mzito, mkali sana, kuhusisha wengi, lakini tuna hakika watu wanaangalia nini tunachofanya. Tuna hakika watu wanafuatilia nini kinachofanya. Inawezekana hatujafika tunapotaka, lakini ile juhudi tunaofanya wengi ndio sasa wamesema tunaikubali na kutupa hii tuzo kama CEO bora kwa mashirika ya ndege yaliyopo hapa Afrika.
Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano hapa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na mwaka huu katika banda letu la Sabasaba hapa tuna mambo mengi ya kuwaonyesheni na tunawakaribisha ili muweze kujionea nini tunacho. Lakini kama inavyosema kauli mbiu ya mwaka huu, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, ni sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo linalosemwa kwenye kauli mbiu tunalitimiza kwa vitendo, kwa kuwezesha biashara kufanyika kikamilifu na kwa utaratibu ambao unafuata misingi inayokubalika. Wananchi wakija katika banda letu hili la Sabasaba, cha kwanza watafika katika eneo letu la maulizo ambapo watapewa maelekezo nini watapata katika banda hili. Lakini kama mtu amekuja kwa ajili ya huduma yoyote ile, atajieleza na kisha ataelekezwa mahali sahihi. Maana wengine inawezekana ana jambo muhimu ambalo anataka kuulizia, anataka huduma fulani, basi ataelezwa sehemu mahususi kwa ajili ya kupata huduma. Lakini kwa wale wanaotembea tu maonyesho, basi akija ataelekezwa kwenda kituo kwa kituo ili ajue nini tunafanya katika banda hili. Maana tumechukua mifano wa vile vitu ambavyo tumefanya katika maofisi yetu, tuwaonyeshe hapa Sabasaba kwamba tunafanya nini. Lakini kila mtu anayekuja hapa ajisikie huru kuuliza swali, ajisikie huru kama anahitaji huduma, ajisikie huru kama ana swali lolote la kikodi, basi maafisa wapo kwa ajili hiyo. Kama ambavyo Tanzania tumesema ni mahali sahihi pa kuwekeza, Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kuwezesha uwekezaji, ipo misamaha ambayo ni mahususi kwa lengo la kuweza kukuza uwekezaji. Na hapa katika banda letu la TRA Sabasaba tunacho kitengo ambacho kinaelezea masuala mazima ya misamaha, misamaha ipi ipo, nani anastahili, namna ya kuomba na utaratibu mzima wa namna ya kushughulikia misamaha yenyewe ya kodi kwa ile ambayo inastahili kisheria. Na kama unavyoona hapa, wapo wateja wetu wakipata maelezo ya kina namna ya kuweza kuomba hiyo misamaha na namna ya kupata hiyo misamaha yenyewe. Lakini ni wakabidhi maafisa husika ili waweze kuzungumza kwa undani.
Asante. Niliyekuwepo mbele yenu naitwa Mercy Macha, ni afisa usimamizi kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kikubwa hapa Sabasaba, mtakapotembelea maonyesho haya Sabasaba, tunawakaribisha kwenye banda la TRA kujifunza, kupata kujua vitu mbalimbali tunavyovifanya, ikiwa ni pamoja na kujua namna ambavyo misamaha ya kodi inatolewa, wenye sifa za kupata misamaha ya kodi, lakini pia vigezo na masharti kwa wale wote ambao wanastahili kupewa misamaha ya kodi. Na hii ni wape rai hata watumishi wenzetu wa serikali, ni muda sasa wa kutaka kuja kwenye banda, mpite mweze kujua nyinyi kama watumishi wa serikali kuna misamaha gani ya kikodi ambayo mnastahili kuipata ambayo itawasaidia kupunguza gharama. Serikali imewapendelea, kwa hiyo mpite mpate kujua kuna misamaha ipo ya watumishi kwa watumishi.
Tuko kitengo cha Trade Facilitation, tunashughulikia miradi tofauti tofauti ya kiserikali, wawekezaji, miradi ya kijamii, NGOs, religious, yote hiyo wana misamaha tofauti tofauti wanapata, na kwa ushauri zaidi hata kwa wananchi na wenye miradi yao tunawakaribisha Mapato House pale stesheni kuuliza, kushauriwa. Tupo kwa ajili yenu. Kodi ni rafiki na inawezekana kwa sababu wenzetu wanakuja na wanahudumiwa, wanapata manufaa. Karibuni TRA.
Pamoja na maeneo mengine ambayo tumepita katika banda letu, hapa tunaonyesha mfano wa huduma mpya ambayo tumeanzisha Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Taxpayer Portal.
Lakini kwa Kiswahili tunaita lango la mlipa kodi. Lengo la hili ni kumwezesha mlipa kodi kujihudumia bila kulazimika kuja kupanga foleni ofisini na kupata huduma nyingi kwa njia ya mtandao kama ambavyo tunaona hapa. Na katika kituo hiki naomba ni mkabidhi afisa muhusika ili aweze kutoa maelezo kwa nini tunafanya hapa.
Katika banda letu hili tupo na demonstration ya hii jinsi ya kufanya taarifa mbalimbali katika mfumo wetu wa Taxpayer Portal, ambapo jinsi ya kuingia kwenye mfumo wetu utaingia kwa kubonyeza www.tra.go.tz, ambapo ikifunguka itakuletea picha kama inavyoonekana ya Commissioner General wa TRA. Kwa chini yake imeandikwa Do It Online. Ukibonyeza pale sehemu imeandikwa Taxpayer Portal itakuletea muonekano kama huu hapo, Manage your Tax Affairs Online. Kikubwa ambacho walipa kodi wetu tunawashauri wafike kwenye banda letu la TRA, tutaweza kuwapatia usajili wa tini zile ambazo ni non-business tini, tini ambazo sio za biashara. Kwa upande wa tini za biashara tutawashauri wafike katika ofisi zetu za TRA katika mikoa mbalimbali ya Dar es Salaam kwa maana ya Temeke, Tegeta, Kinondoni pamoja na Ilala kwa ajili ya kuweza kufunguliwa file ili kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zao kiusahihi. Ila wakifika hapa tutaweza kuwasajili na kuwaprintia non-business tin, kwa maana ni tini ambazo zinatumika kwa shughuli ambazo sio za biashara kama leseni za kuendeshea magari. Lakini pia kuna kitu kingine kimeboreshwa. Hapo awali kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakikosea kutoa risiti, wamekuwa wakiandika barua katika ofisi zetu za TRA, lakini kwa sasa hivi mfumo umeboreshwa kama inavyoonekana, kuna VFD pamoja na EFD, Error Management Service. Hii tutawaelekeza jinsi gani mfumo unavyoweza kufanya kazi. Kama amekosea risiti, anapaswa kuandika risiti iliyokosewa na risiti sahihi na kuweza kuiprocess. Sisi tutaiona katika mifumo yetu ya TRA ya ndani na kuweza kuziapprove. Hivyo itakuwa imepunguza compliance cost, gharama kwa mlipa kodi. Ni washauri muweze kufika katika banda letu la TRA muweze kupata huduma mbalimbali na mafunzo mbalimbali katika mfumo wetu wa TRA ulioboreshwa. Karibuni sana.
Hapa ni eneo ambalo tuko na maafisa kutoka katika mawakala wetu mbalimbali wanaouza mashine za EFD, na katika eneo hili tuna maboresho ambayo ningependa wayazungumzie, hasa kutoka katika EFD tuliyoizoea kwenda kwenye EFD ya kimfumo zaidi.
Tukiwa kama mawakala wa EFD tumekuja na kitu ambacho kinaitwa VFD. Huu ni mfumo ambao unamwezesha mfanyabiashara kuweza kurekodi mauzo yake na pia ripoti zile za TRA Z ripoti zinakuwa zinaenda zenyewe automatically. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kila mfanyabiashara anatoa risiti kwa urahisi, anaweza kuchangia pato lake la taifa bila shida yoyote. Karibuni banda letu la Sabasaba, tupo tumejipanga kukuhudumia ewe mlipa kodi. Na pia kuna kifaa hiki ambacho mtumiaji atakuwa anatumia hii Bluetooth printer kwa ajili ya kuprinti mauzo yake, Z ripoti zake kupitia printer hii inayoonekana hapa. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuunganisha na simu yake, itakuwa imeunganishwa moja kwa moja, ataprinti, ataona mauzo yake ya mwaka, mauzo yake ya siku na kila kitu kinapatikana hapa. Huduma imerahisishwa, hakuna haja tena ya mashine kublock, mashine kuharibika, kila kitu ni kidigitali zaidi. Pia gharama za manunuzi yamerahisishwa. Huu mfumo unaweza kupata kwa shilingi 25,000 tu. Unatoa risiti yako badala ya kutoa 585,000, una uwezo wa kupata mfumo huu kwa shilingi 25,000 tu. Pamoja na Bluetooth printer utaipata kwa 100,000 tu. Karibuni sana wateja. Jumla kabisa 125,000 yako, una uwezo wa kutoa risiti pasipo na buguza ya aina yoyote. Tumejipanga kukurahisishia huduma ndani ya banda la TRA. Karibuni sana wateja.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abduli. Sisi tuna mfumo wa Smart ERP. Smart ERP ni mfumo ambao utamwezesha mlipa kodi kuweza kutoa risiti kwa wateja wake kwa namna mbili.
Namna ya kwanza, atakuwa na uwezo wa kushare risiti kwa njia ya mtandao, tukimaanisha WhatsApp au kwenye email ya mteja. Lakini namna ya pili, anakuwa na thermal printer ndogo ambapo hii ataweza kuprinti moja kwa moja kutoka kwenye simu yake. Mfumo huu wa Smart ERP ni mfumo rahisi uliochaguliwa na TRA kwa maana ya kwamba utamwezesha mlipa kodi kuweza kutoa risiti kwa wateja wake bila bughudha wala usumbufu wowote. Lakini kubwa ni kwamba mlipa kodi atatakiwa awe na tini na kitambulisho chake, ambapo atapokea username na password itakayomwezesha kuingia kwenye mfumo, kuingia kwenye application ya Smart ERP ili kuweza kutoa risiti zake kwa urahisi. Huu mfumo una faida nyingi sana kwa mlipa kodi, kwa maana ya kwamba utakuwa unamrahisishia kuweza kuorodhesha bidhaa zake kwenye mfumo atapokuwa anamuuzia mteja. Lakini pia atakuwa na uwezo wa kupata ripoti ya uuzaji wake kwa siku moja kwa moja kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo tuko katika banda la TRA tukiwa tunawahudumia wateja wetu ili kuweza kupata huu mfumo kwa ajili ya kutoa risiti kwa wateja wao.
Kwenye banda letu hapa Sabasaba pia tunayo huduma na elimu tunayoitoa kwa wananchi, na kwa mwaka huu kama ambavyo tumefanya kwa miaka mingine, tunazungumzia stamp za kodi, stamp za kodi zinazobandikwa kwenye bidhaa zinazotozwa ushuru wa bidhaa au kwa Kiingereza inaitwa electronic tax stamps. Na kwa banda letu kwa mwaka huu tunao maafisa ambao wanasimamia banda hili, wataelezea na mwisho wake wataonyesha jinsi gani ya kuweza kuhakiki stamp zinazobandikwa katika bidhaa zinazobandikwa bidhaa stamp za kodi kwenye bidhaa husika.
Kwa majina naitwa Halfa Salumu Mnyimvua. Kama banda letu inavyoeleza ni electronic stamp, tax stamp. Sisi kiujumla tunatoa elimu kwa yule mlaji wa mwisho kuweza kutambua bidhaa ambazo zinatoka viwandani kama zimelipiwa kodi au la. Sasa huduma hii inamwezesha yule mlaji wa mwisho kutambua ile bidhaa anayonunua, kwa maana kama imelipiwa kodi ama haijalipiwa kodi, kwa kutumia app ambayo itakuwa ipo inapatikana katika Play Store. Ataweza kuinstall katika simu yake, then atascan. Akisha scan ile app itampa taarifa kwamba hii bidhaa ambayo unataka kununua imelipiwa kodi ama haijalipiwa kodi. Sasa kiujumla tunatoa elimu kwa wale walaji wa mwisho ili waweze kupata uelewa wa bidhaa zile ambazo wanaenda kuzinunua. Hapa mwenzangu nafikiri ataweza kwenda kuonyesha namna gani tunaweza kuscan na kutambua hiyo bidhaa ambayo imelipiwa kodi ama haijalipiwa kodi.
Kwa majina naitwa Nyakira Mafulu, ni afisa wa TRA. Hapa nakuja kuelezea bidhaa ambazo zinabandikwa electronic stamp ambayo ni liquid. Tunasema bidhaa zote ambazo ni pombe au lubricant, tuna madini pia tunabandika, tuna dry liquid special, na kwa mfano hapa tuna bia ambayo kuna Serengeti, kuna maji pia, kuna soda, kuna sigara pia zinabandikwa hizo electronic stamp, na vimiminika vyote ambavyo vinakuwa vinazalishwa katika viwanda vinabandikwa electronic stamp. Sasa katika kuhakiki electronic stamp tunasema tuna app yetu ambayo inaitwa Hakiki Stamp, ambayo tuna app yetu kwenye simu. Unaenda sehemu ya Play Store, una download app inaitwa Hakiki Stamp. Sasa sehemu ya kuskani unaweka ile hapa, ni jinsi ya kuskani. Unaskani ile QR code yako, then ikimaliza kuskani itakuletea taarifa. Wakati wa kuskani utachukua kama ni kinywaji chako kama